Walokaa sisi ni shura. Usituambie habari ya shura, tunaangalia sisi hukumu na sheria zilizowekwa za Qur'an na mienendo ya Mtume Muhammad.
Kwa sababu wao pia ni binadamu.
Usituambie sisi shura, tuiogope shura ni kitu gani? Yaani sisi tuiogope shura? Mimi ninakwambia wale watu waliokaa shura naweza nikaa nao hivi ana tu ana, twende na hukumu wa wantoi na watu wote wale. Wallahi ninakwambia hakuna anayezidi kielimu pale. Tuliamua kukaa nyuma, tuache watuongoze. Sasa wasifikiri wanavyotuongoza wamekaa pale wakahisi wao ni werevu kuliko sisi. Shekhe, hizi sijui fi'lu madhi mabni wala alfata, tumesoma hukumu zote, mimi najua sheria.
No, Shekhe, leo umenipa expensive kabisa.
Kwa sababu tuliamua kukaa nyuma, tulikubali kuongozwa. Wasifikiri wanaongoza mambumbumbu.
Watu wanajua na ndio maana hawajakaa kimya kwenye jambo hili.
Mimi nimekaa nimesoma elimu ya dini. Yaani usifikiri mimi ni mtu ambaye sijui nimekuta ukubani, sijui alhaku mutakathir ukubani, hapana. She, mimi najua sira, hadithi za Mtume Muhammad, kama hii hadithi bwana ni mustahabu, hii sio mustahabu, hii imepokewa na vijua vitu vyote. Qur'an naijua imelala. Ndio maana nikaona maamuzi wanayofanya nikajiuliza, hawa wanatuona sisi mambumbumbu? Eti shura unatutisha kwa nini tu mashehe tu wamekaa shura? Yaani unaliweka ile shura ili mtu mwingine ambaye hajasoma elimu aogope. Shura ndio imekaa shura.
Tukae pembeni kwa sababu wamekaa shura masheikh.
Shura ni nini? Shura ni nini? Ni upumbavu.
Kikao.
Wewe unaniambia eti shura jinogope shura. Mimi naogopa Qur'ani, nafuata sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Abu.
Sema tu tulifuata mienendo ya Mtume, tukafuata Qur'ani, nataka nini? Usituambie shura. Shura ni upumbavu. Shura kitu gani? Yaani kusema eti hii ni shura ndio mtu ataogopa?
Leo hii Mwijaku kachaguliwa kuwa mshauri wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania. Ungeishauri kitu gani ili yasije yakatokea kama haya yaliyotokea kutengeneza tetemeko la BAKWATA? Kwa sababu kuenguliwa kwa Sheikh Walidi imetengeneza tetemeko kubwa sana. Watu wengi wameongea kwa hisia zao.
Sio tetemeko, imeweka mpasuko.
Ungeshauri nini? Mpasuko.
Watu ambao tulikuwa tunaiamini BAKWATA, mimi nilirudi nyuma hatua 12.
Nyingi sana hizo.
Nilirudi nyuma hatua 12. Hilo la kwanza. La pili, ningekuwa nimepata nafasi. Mimi kwanza nina kaida moja, mimi jambo lote nikilipata huwa na calm down. Narejea Qur'an, narejea mienendo ya Mtume Muhammad.
Haukurupuki kwa mara nyingine.
Una breathe in. Mimi napata na majanga mangapi?
Mengi. Mengi sana.
Kwa nini ndoa yangu haisheki?
Na wengi wanasema kabisa ingekuwa huyu mwanamke mbona anang'ang'ania sana kwa Mwijaku wakati ana matatizo haya na haya.
Tuna misingi. Naambia turejee kwenye Qur'an. Turejee kwenye Qur'an.
Kitabu alichoshusha mwenyewe. Na akija
Kwa hiyo hata ningekuwa BAKWATA pale, mimi cha kwanza sikurupuke, limetoka jambo, jipeni nafsi, jipeni muda. Breathe in, breathe out. Relax. Mungu atakupa njia.
kama alivyo relax Sheikh Walidi.
Kwani wafikishe Walidi kuna mtu alimlipa?
Hapana.
Aliona mmeamua hivi, kakaa kimya. Ona dunia ilivyofutuka.
Wanaongea wengine sasa. Ndio inaitwa mimi napiganiwa na wengi.
Na nimwambie mimi namheshimu sana Sheikh Abbas ambaye amekaimu. Namheshimu sana. Mwanazuoni, ulama, lakini hupaswi kushindana na nguvu ya umma.
Neno lako kwa Sheikh Abbas lipi? Upaswe.
Kushindana na nguvu ya umma. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati Abu Jahali amemuita akamwambia, nataka uje kwenye umma huu uonyeshe huyo Mungu wako nguvu yake na mimi nikuonyeshe uwezo wangu. Aliita watu katika uwanja mkubwa, makafiri zaidi ya 500,000, Waislamu hawazidi 250. Akamwambia Muhammad, onyesha muujiza wako. Wewe unasema Mungu, wewe ni Mungu wako ndo kweli kuliko Mungu wetu, onyesha muujiza wako. Mtume Muhammad akamwambia, naomba unipe nafasi nisali rakaa mbili kwa ajili ya Mola wangu. Tazama subira alivyoitumia hapo. Hakupanic. Alisema mimi natakiwa nipumzike hapa, nikae nitafute nafasi nimkabidhi Allah. Ndio Mtume pale aliinua watu mikono juu akaomba dua, Allahumma malikatul mulk tu'til mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u biyadika alkhair, mpaka mwisho. Dunia ilivamiwa na kiza si cha kawaida. Abu Jahal anambia Muhammad, toa uchawi wako tushakuamini. Sasa hii yote unafundishwa ni subira. Kwa mimi ningekuwa kwenye nafasi pale ningekuwa natoa subira. Ningekuwa natoa subira. Mimi ningejipa muda, ningepumzika, alafu ningekuja na kamati. Alafu kamati pia wangejikabidhi mawazo yao kwa Allah. Mwenyezi Mungu, tunakwenda kuliangalia hili jambo. Sisi wote sio wakamilifu. Tupe njia sahihi ya kulijia hili jambo. Uone wote wangeoteshwa wale.
Lakini mambo haya yote yametokea baada ya kusambaa katika ile clip ya yule mwanadada wa Kiburundi ambaye anaitwa Bella. Labda neno lako lipi? Maana inawezekana kuwa anatazama na itamfikia hii. Neno lako lipi kwa dada yule au kwa aina ile ya wanawake? Kwa sababu tumeambiwa moja ya watu wa kuwatazama sana kwa jicho la tatu ni wanawake na watoto zetu. Neno lako lipi labda kwa Bella?
Nimwambie Bella. Kwanza nimwambie mmoja kati ya mistake alofanya ni kumchafua mtu aliyoaminika na jamii. Ndio la kwanza. Lakini la pili nimwambie njia aliyochagua si sahihi. Najua anataka umaarufu. Mimi hapa najua mtu ukitaka kuwa maarufu unakuwaje. Njia aliyochagua yeye hawezi kusurvive. Miezi yake miwili anapotea. Kuna njia nzuri za kupata umaarufu na unapata. Njia aliyochagua kutafutia umaarufu sio nzuri. Sio nzuri. Lakini la mwisho nimwambie malipo ni hapa hapa duniani kwa Mungu mahesabu.
Do.
Malipo ni hapa hapa duniani kwa Mungu mahesabu.
Malipo ni hapa hapa duniani kwa Mungu, kwa Mungu hesabu.
Mahesabu. Kitakachomjia. Umeona maumivu na machozi ya hawa wote. Wote wanalalamika, wanalia.
Wengi sana wanalalamika, wanalia, wanaumia.
Sasa nimuulize nafsi yake anajisikiaje?
Na tumeona mpaka wachungaji.
She, ukiwa mtu mwema, nakwambiaje, ukiwa mtu mwema hata kafiri anakujua mwema.
Mzee wa upako kazungumza.
Sema tu kafiri hawezi kusema kwa sababu yupo na makafiri wenzie, lakini ndani ya nafsi yake anajua kabisa makafiri hawa watanifikiria vibaya makafiri wenzangu. Wanafikiri Wakristo hawajui kama Sheikh Walidi kichwa. Wenyewe wanaenda kuchota na saa kwa Sheikh Walidi, wanarudi wanaendelea na mambo yao.
Kuchota maarifa.
Kwa hiyo Bella nimwambie tu, iko haja ya kutuomba radhi wa Tanzania, hasa wakazi wa Dar es Salaam, lakini iko haja ya kumwomba radhi Sheikh Walidi. Atumie njia ile anayotumia, amuombe radhi. Wallahi nakwambia Sheikh Walidi anamsamehe.
Do.
Anamsamehe. Mimi namjua Sheikh Walidi.
Kwa yote aliyoyafanya haya, kuonyesha nini
Nakwambiaje? Mimi nakwambiaje? Aombe radhi, alafu anaambie Sheikh Walidi hajamsamehe. Mimi niende kwa Sheikh Walidi. Yaani yule anapoomba radhi sasa hivi, mchana Sheikh Walidi anamsamehe.
Do.
Ala, yani afanye hivyo ili apate amani ya moyo wake. Yule asipoomba radhi hatakuwa na amani mpaka anaingia kaburini. Nakwapia.
Subhanallah, neno zito hilo Sheikh umezungumza.
Hatakuwa na amani mpaka anaingia kaburini. Mimi ndo ninakwambia.
Do. Basi nikushukuru sana Mwijaku, Alhaji Mwijaku, napenda kumuita hivyo kwa sababu alishatembelea katika viwanja vitukufu kule vya Maka na Madina. Mimi naitwa Khairi Mpinga Shari.